Nikaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka tujifunze kitu rahisi ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu duniani. Leo nataka tujifunze kitu rahisi kitakachotusaidia. Mada ya leo inasema hivi kwamba usifanye haya kwa mpenzi, kwa mchumba au mtu yeyote ambaye hajakuweka kwenye ndoa. Ni mwanaume ni mwanamke, lakini umekuwa na tabia hizi 8 ukizifanya kwenye uchumba au kwenye safari yako ya kimapenzi kabla ya ndoa, hiyo tabia ife haraka sana, kwa sababu isipokufa ina maana kuna possibility kubwa sana ya kuja kuishi maisha ya maumivu, mateso, changamoto, vikwazo ambavyo baadaye hutojua ni kwa nini inakutokea wewe. Kuna watu wengi leo wanajuta, si kwa sababu wangejuta, ila hawakujua mahesabu. Baada ya kuja kuumia, ndo leo wanakuja kutambua ile thamani na vitu vya msingi kwenye maisha. Sasa haya usimfanyie. Cha kwanza, kumpa hatimiliki ya kiwanja, ya nyumba, au ya biashara, au ya akaunti yako ya benki, au ya kazi yako, au huduma yako, au tengeneza partnership na yule mtu na hamjaoana. Kumbuka uhusiano ambao unajengwa kabla ya kuhusiana official kuna kuja kuleta maumivu, mateso, changamoto, vikwazo, vizuizi na kuja kukufanya uwe ni mtu ambaye utahangaika sana. Lakini kitu cha pili usichotakiwa kufanya ni kumdhamini dhamana. Unamdhamini kibenki, unamdhamini kwenye vikoba, unamdhamini kwenye biashara, unamdhamini achukue mikopo. Hayo yote kwa sababu utayafanya nje ya hisia za kimapenzi. Lakini siku akigeuka sura ndipo utaanza kutafuta njia inakosa. Hata maandiko yanakataa kuwadhamini wageni, kwani watakuja kutuletea hasara na kutupotezea mwelekeo. Lakini kitu cha tatu usichotakiwa kumfanyia ni kumpeleka shule. Umekuwa ni mtu ambaye sasa umegeuka mzazi, unalipa kodi, unalipa karo, unafanya vitu kama hivyo. Hayo yote yaache. Kwa nini uyaache? Ni kwa sababu ukizidi kuyafanya yatakuletea changamoto, ukizidi kuyafanya yatakuletea vizuizi, ukizidi kuyafanya yatakufilisi. Utafanya mwisho wa mwisho atakuja kuolewa kwa mtu mwingine au atakuja kumwoa mtu mwingine. Kwa hiyo kitakachokuuma si kwamba kwa sababu amekuacha, kitakachokuuma ni gharama ulizotumia. Ukiona umetumia nguvu, fedha na muda kwa mtu ambaye hamjafika makubaliano na hamjaanza kabisa kuishi wote, jua unacheza kamari. Lakini cha nne, usimpe mradi wowote, labda mradi wa kibiashara, labda chochote kile. Ndugu yangu, hiyo ni kamari itakayoweza kukuumiza. Usije ukamfungulia mradi, usije ukampa mradi, usije ukampa umiliki wa mradi wowote na bado haujamuoa au hajakuoa. Hayo yote ni mambo ambayo baadaye yatakukosti. Lakini kitu cha nne ni majukumu ya mme au mke. Usije ukafanya jukumu la mme au mke ndani ya uchumba. Unatandika kitanda, unapika chakula, unahudumia, unaanza kulipa bili zisizokuhusu, unaanza kumjengea nyumba, unaanza kumsomea. Yaani unafanya vitu ambavyo kihalisia ni mme au mke ingebidi avifanye kwa mwenzi wake. Ni mchumba, muda wote anaweza kupata ushawishi, muda wote anaweza kugeuka. Kwani wangapi ambao waliwahi kulipa mahari lakini wakaacha kukuoa? Au ni wangapi walilipiwa mahari lakini walikataa kuolewa? Kwa hiyo unaweza ufanye vitu kabla ya kupata na kumiliki, usije ukajifanya kumiliki kabla ya kumiliki. Hiyo itakuja kukukosti na kukuletea shida. Lakini kitu cha sita, zawadi au pesa usitoe. Umekuwa ni mtu ambaye sasa umekuwa ni ATM machine. Umekuwa ni mtu ambaye sasa wewe kutoa fedha, kuhonga, kufanya vitu kama hivyo, unaona ni kitu cha kawaida. Rafiki yangu, hiyo fedha kwa nini usitafutie kitu cha kufanya cha kibiashara au cha kimaisha na ufanye vitu vya msingi kwenye maisha? Kumbuka, usipoweza kugundua ishara, kanuni na ukafata utaratibu wa uchumba, baadaye utaumia rafiki yangu. Lakini kitu cha saba usichotakiwa kumfanyia ni kumpa tendo la ndoa. Ni mwanaume, ni mwanamke, sasa unatoa tendo la ndoa, umeshaamua kuvunja sheria ya Bwana.
Umeshaamua sasa kufanya yale unayohisi kwako ni sahihi, lakini hayo yote unayohisi ni sahihi kwako, kama hayamtukuzi Mungu, ina maana utaumia.
Nataka.
Lazima ifikie hatua, anza kutunza mwili wako, anza kutunza thamani yako, anza kutunza utu wako, kwa sababu vile vitu ndio vitakavyobeba thamani yako na kumfanya mtu fulani akuheshimu na akuthamini. Lakini ukishampa tendo, ina maana hakuna tena anachokitafuta. Vitu vinapokuwa sealed, vitu vinapokuwa hatujavipata, tunakuwa na hamu na shauku juu ya vile vitu. Lakini tukishavipata vinakuwa vya kawaida na tunaanza kuvipuuza. Ndio maana kabla ya simu fulani kuipata ulikuwa na hamu nayo, lakini ulipoizoea ukaanza kuiona ya kawaida. Lazima ujifunze kwamba kadiri unavyojifanya kuzoea kwake kabla ya kukuoa, unapunguza ubora, unapunguza thamani, unapunguza mvuto, na mwisho wa mwisho utakuwa ni kama simu ambayo imeshachoka, kwa hiyo ana uwezo wa kuirusha. Lakini simu ikiwa mpya, mtu anaitunza, mtu anailinda. Kitu kikiwa hakijapatikana, tunakuwa na kiu nacho. Tukishakipata tukakizoea, tunakidharau na kupuuza. Kwa usije ukahakikisha unafanya tukio la kuja kukufanya udharaulike, uonekane huna thamani na kiu juu yako iishe na hajakuweka kwenye ndoa. Utateseka, utaumia na utaiangalia ndoa kwa macho huku wenzako wakiolewa. Lakini kitu cha nane ni kujitangaza kwa kila mtu kwamba sasa umepata mtu, oh nina mchumba fulani, oh nipo na mwanamke fulani, oh tunataka kuoana, oh riririririri, mtaa mzima, kanisa nzima, maisha mazima, msikiti mzima, watu mtaani wote wanajua. Ndugu yangu, si kila anayecheka kwenye maisha yako anacheka kwa furaha. Mwingine ni kwa maumivu, mwingine ni kwa dharau, mwingine ni kwa kutaka kuficha nje, lakini ndani anataka kuharibu. Si kila kondoo ni kondoo, kuna wengine ni mbwa mwitu katikati ya kondoo. Si kila mtu anayetabasamu mbele yako ni tabasamu la furaha, mwingine ni la maumivu na uchungu juu yako, mwingine ni la mpango mbaya juu yako. Kwa hiyo anakupa smile ili ujichanganye, upotee, umwamini ili aje kukumaliza. Maisha hapa duniani lazima uwe msiri wa maono yako, uwe msiri wa ndoto zako, uwe msiri wa mipango yako, uwe msiri wa mambo unayoyafanya hapa duniani. Ukiweka wazi mambo yako ya siri kabla ya kupata matokeo, unampa adui nafasi ya kuua. Kumbuka hapa duniani watu wengine wameumbika kwa ajili ya siku za ubaya. Kuna watu wengine wameumbika kwa ajili ya kuua maono yako. Kuna watu wengine unaona leo wanacheka, kumbe ndo wana mpango wa kuharibu kila kitu chako kisifanikiwe. Ukijifunza kutunza maono yako, kujifunza siri zako kabla ya kuiva, adui hataweza kukuua. Ndio maana kuna watu wengi leo wamekufa kwa sababu walifanya mambo wakajiweka wazi mapema kabla ya kuweka misingi, wakaja wakaporomosha, wakaangushwa. Lakini leo ukijifunza kuweka siri maono yako na kuweka siri mipango yako mpaka watu waje kuona matokeo, ndugu, hautoharibiwa. Kwa sababu mtu akishaona matokeo hawezi akaua matokeo, lakini akishaona maono ataua ili asitokee. Hebu angalia, Yusufu amewaambia wadogo zake na wakubwa zake, wakaanza kupambana kuua maono yake ili asifanikiwe. Hebu angalia, Delila anaua maono ya Samson. Kwa nini? Kwa sababu Samson aliweka siri yake ya nguvu yake ya kimungu nje. Na wewe leo jifunze haya. Hii ni hekima ya dunia, hekima ya Mungu ikusaidie kwa jina la Yesu. We love you. Kuna vitabu, kuna ushauri ili maisha yako yasije yakaishia njiani. In Jesus mighty name. Thank you for watching.